You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii na mfanyabiashara Rihanna ametangaza rasmi kujiuzulu kama afisa mtendaji mkuu wa kampuni yake ya mavazi pamoja na mitindo Savage & Fenty kama CEO, na ameeleza mipango yake ya baadaye kwa kampuni hiyo akiwa na nia kuwa itakuwa na nguvu zaidi pamoja na matumaini makubwa. Katika taarifa yake iliyochapishwa na Vogue Business, Rihanna ambaye ni mwimbaji maarufu na mjasiriamali mwenye tuzo nyingi ameeleza jinsi maono yake upande wa kampuni ya Savage & Fenty ambavyo yameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya masuala ya mavazi pamoja na mitindo kwa muda mrefu sana, kwa takriban miaka 5 iliyopita tangu ianzishwe mwaka 2018 kama mwanzilishi. Na Rihanna amekuwa na nguzo kubwa sana uongozi kama afisa mtendaji mkuu, lakini anasisitiza kuwa huu ni mwanzo tu wa safari yao na kampuni itaendelea kupanua mipaka yake ili kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuyatimiza mahitaji ya wateja. Rihanna amefichua kuwa Hilary Super ambaye awali alikuwa ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni Anthropologie Group atachukua jukumu lake kama kiongozi mpya wa kampuni hiyo, na uteuzi huo utaanza rasmi kiutendaji tarehe 26 mwezi wa Juni. Na kwa furaha kubwa na shukrani, Rihanna amemtambulisha Hilary Super kama kiongozi mwenye nguvu ambaye ana nia kuendeleza biashara hii kwenye viwango vya juu zaidi. Kabla ya kujiunga na Savage & Fenty, Hilary Super alishiriki nafasi ya afisa utendaji mkuu wa kimataifa katika Anthropologie Group kwa miaka 4. Uzoefu wake wa uongozi katika makampuni kama Guess, American Eagle, Gap na Old Navy unathibitisha kuwa ana ujuzi na ufahamu muhimu wa kuongoza na kukuza biashara katika tasnia ya nguo na mavazi kiujumla. Hilary Super naye kwenye hii statement ambayo Rihanna ameachia kupitia Vogue Business ameonyesha kuwa ana furaha kubwa kujiunga na familia ya Savage & Fenty na anaamini kuwa kampuni hiyo ni nguvu kubwa katika tasnia ya nguo pamoja na mitindo, na hii ni kutokana na hamasa kubwa kwa sababu ya dhamira yao kutokea kule walipo mpaka hapa walipofikia kwa sasa. Rihanna anakuwa mtu mwingine maarufu ambaye alikuwa kiongozi kupitia kampuni ambayo alikuwa ki-own kwa muda mrefu licha kuwa yeye ni co-owner akishirikiana na LVMH kama kampuni mama wa Savage & Fenty. Yani katika kipindi chote hicho alihudumu kama CEO, so for now ameamua kujiondosha na atabaki tu kama mwenyekiti. Lakini pia ukumbuke mtu mwingine maarufu ambaye aliyechukua maamuzi haya ni Elon Musk ambaye tangu mwishoni mwa mwaka 2022 awe mmiliki wa Twitter aliponunua mtandao huo. Mwezi mmoja uliopita naye pia alitangaza kujiuzuru kama CEO na kudai kuwa atabaki tu kuwa memba katika bodi husika ya mtandao huo. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.